Misikiti haiko serious, makanisa yako serious. Samahani wa wachungaji, kanisa limebaki na kazi moja ya kukemea konyagi na wachungaji kushindana kwa magari, wachungaji kuja hadharani kutoa cheki ya milioni 100 wakati nyumba inayomwabudia Mungu ya mabazi. Shit man. Ninatoa mimi nabii umetoa nini? Milioni 100. Kabla hujatoa milioni 100 ili upate umashuhuri, mwekee Mungu ibada kwenye nyumba yake tiles. Unaishije kwenye nyumba nzuri kuliko kanisa unalomwabudu Mungu? Mnafiki wewe. Huyo nitashughulika naye mimi nabii mkuu hivi karibuni. Naanza mikutano jimbo zima, nitashughulika naye. Na wakifanya mchezo tunafungua kanisa afu tunaita waumini wa njoo kaeni hapo na kitu kama. Kanisa la Mungu hamko serious. Kanisa likiwa serious nchi inabadilika kesho. Hakuna kiongozi wa serikali ambaye haendi msikitini, ambaye haendi kanisani. Na viongozi wa kiroho mna nguvu. Acheni kuwa wapambe wa serikali, kuweni wapambe wa haki. Nampenda sana Katimba pamoja na Sheponda. Kuna mashehe walikuwa jela. Kama kuna mtu amewapigiaga kelele nchi ni mimi, na mimi sio Muislamu. Leo nasikia wanaachiwa, wanaachiwa, nilikuwa naongea na Sheponda, wanaachiwa, wanaachiwa. Wenzao wanafungwa misikitini hawaongei. Wachungaji hawasemi. Angalia umaskini unavyopindukia. Nimekuja kusaidia hii kazi. Na hii kazi ya kubadilisha maisha yenu haitabadilishwa na rasilimali ilizonazo taifa. Switzerland ni nchi ndogo kuliko Tanzania. Ina rasilimali chache kuliko Tanzania, lakini inagawa pesa kwa Tanzania. Kinachobadilisha nchi ni fikra na sio rasilimali.
Siku zote mti wenye matunda ndio unapigwa mawe. Nabii ni mti wenye matunda, ndio maana anapigwa mawe. Tunaomba tumjibu Lema vizuri. Lema, wewe ni mwanasiasa. Nabii sio mwanasiasa. Nabii ni mtumishi wa Mungu. Hategemei serikali wala hategemei chama wala hategemei siasa. Anategemea waumini wake. Usije ukamkashifu eti kwamba ametoa milioni 100, wakati wewe ukiwa mbunge miaka 15 ulisaidia nini? Tumeunguliwa ukiwa hapa, hatimaye ulifika hapo tu ukaondoka, hata ukuja kutoa pole kwa wananchi wa jimbo lako walilokupa kura. Na pia wakati tunaingia hapa Samunge ulitoa kashfa moja kwamba hata mke wako hawezi kuja kununua nyanya soko chafu. Leo kwa nini umseme nabii aliona sisi tunafaa kutusaidia? Tunaomba umwache nabii. Fanya siasa, nabii mwache. Nabii ni wa kwetu sisi. Nabii ni baba yetu sisi. Nabii ni kipenzi chetu, hata ufanyeje. Samunge sisi na nabii ni mbele kwa mbele.
Taka kugusa uhai wa soko la Samunge, amguse nabii wetu na Dr. Nabii mkuu Dr. GeorDavie. Kutoa milioni 100 si jambo la masiara. Aseme yeye amepata, amekuwa mbunge miaka mingapi? Miaka 15 amesaidia nini ndani ya soko la Samunge? Na waambie kutoa milioni 100 msifanye mzaha. Na yule baba anaishi maisha ya sio ya mchezo mchezo, lakini akathamini wale watu wa hali ya chini sana. Halafu leo anaongea vitu vya ajabu ambavyo visivyokuwa na msingi. Hapana, haiwezekani. Na sisi hatuwezi kukubaliana na swala kama hilo. Kwa hiyo niwaambieni waandishi wa habari kwamba huyo mtu ni muongo na wala haelewi chochote kinachoendelea. Kwanza alikuwa mkimbizi nje huko, ameajuaje huku? Ameajuaje mambo ya hapa ndani na yeye alikuwa miaka yote hasaidii chochote? Kwa hiyo fedha tumepata, wafanyabiashara wa wote mnavyoona biashara zimejaa. Watu wanafanya biashara, sisi tunamwombea Mungu baba yetu Nabii Mkuu Dr. GeorDavie, Mungu amzidishie maisha marefu, afya njema, aendelee kutusaidia Samunge. Milioni 100 hawezi, hata angekufa hawezi Lema kutoa milioni 100. Ushindwe kutoa shilingi 10, milioni 100 ndio utaweza? Hawezi. Lakini ni wivu tu ndio unamsumbua.
Nabii wetu ni tajiri asivyojua. Ukienda kanisani kwake Waliopewa Alphard magari, yaani watu wamepewa magari pale kanisani, watu wamepewa mitaji ya kutosha pale kanisani. Yaani milioni 100 aliyotoa hapa ni hela ndogo sana, ni hela ndogo sana kwake, na alisema bado ataendelea kutoa.
Bajaji
Ametoa bajaji, ametoa toyo, yaani pale kanisani kwao watu wameneemeka.
10.
Kauli ya jana tumempuuza sana, kwani sisi tumepata msaada halisi, sio msaada wa maneno kutoka kwa Mheshimiwa GeorDavie. Baada ya kuona sisi tulipata majanga katika eneo hili na akatupatia msaada. Sasa yeye anapoanza kumcrash, tunaona yeye miaka 15 alishawahi kutoa nini? Hajawahi kutoa hata 100 wala kutoa msaada ambao tunauona hadharani. Kwa hiyo yeye anatakiwa aanze kuainisha yale aliyoyafanya kwetu, ndio aweze kukosoa mtu mwingine kwa kile alichokitoa.